Asilimia 50 ya bidhaa na huduma bandarini Mombasa wamewaonya wanasiasa dhidi ya kuingilia utendakazi wa bandari. Vilevile wamefurahia mfumo wa bandari unaozingatia sheria na inayosisitiza asilimia 30 ya wasambazaji wawe watu walio na ulemavu, akina mama na vijana. Aidha, wakizungumza katika kongamano la wasambazaji wa bidhaa na huduma bandarini, meneja wa usambazaji Evelyn Shigoli amesisitiza kuwa wamehakikisha asilimia 2 ya wanaosambaza bidhaa ni watu walio na ulemavu. Haya yakijiri huku halmashauri ya bandari ikikumbatia teknolojia ya kisasa ili kurahisisha malipo ya usambazaji.
Kuna watu walikuwa wanachukua makazi kitambo na nguvu, wanakuja wanachukua na pesa, lakini wanakuja saa hii wanakataliwa. Anasema watu wa chini kwanza mwanzo.
Ningependa ku encourage youth wafungue kampuni. Mi personally ku trade na KPA imenisaidia. Since nifungue kampuni nipate tenda za KPA, nimejiendeleza sana, nikafungua businesses, nimelipia ndugu zangu wengine school fees.
Tunafanya hivi kwa sababu serikali imesema 30% of the annual budget zinaenda kwa nani? Zinaenda kwa youth, women and persons with disabilities. And out of the 30%, a definite 2% inafaa iende kwa persons with disabilities.
Article 227 subarticle 1 inasema kwamba mambo na contracts na services zozote za procurement lazima sifate system ambaye itakuwa iko fair, equitable, competitive, na hiyo ndio system ambayo iko pale KPA. Lakini tumeona kuna political interference, kwa sababu ni hiyo hiyo katiba pia subarticle 2 inasema kwamba kutafanywa mbinu mpaka iprotect wale ambao wako vulnerable.
Haijawahi kufanyika mayuta disability, tunasaidika kwa njia yote tukifika pale, na malipo pia hatupati tabu. Kwa hivyo ukweli lazima usemwe, especially mimi kama kuna walakin ningekuwa nishaitia walakin.